Leo nipo katika sehemu ambayo mpaka sasa unaweza ukafika eneo hili nililopo kwa njia mbili tu. Njia ya kwanza ni kwa njia ya anga, yani kwa kupanda ndege na ukatua hapa. Njia ya pili ni wewe kuweza kutumia njia ya bahari ya Hindi, yani kukatisha bahari ya Hindi. Nipo Zanzibar.
Safari ya kwetu ni ya mbali, mama yo, warembo wa kwetu wana mwali, mama yo, vijana wa kwetu misumari, mama yo, kucheza na wao ni hatari, mama yo.
Tupo katika shughuli ambayo lazima kila Mtanzania aweze kujivunia uwepo wake. Mwaka 2019 ni mara ya 16 kwa tamasha hili la Sauti za Busara kufanyika hapa Zanzibar, katika eneo maarufu sana nchini Tanzania panaitwa Ngome Kongwe.
Sauti za Busara ni miongoni mwa matamasha makubwa ya muziki yanayofanyika barani Afrika. Tamasha hili hujumuisha wanamuziki kutoka mataifa mbalimbali na mashabiki kutoka kila kona ya dunia. Mnamo tarehe 7 Februari 2019, tamasha la Sauti za Busara likaanza rasmi ikiwa ni kwa mara ya 16 tangu kuanzishwa.
Kama mnavyojua, leo ndio siku yetu tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, ambapo kuanzia leo tarehe 7 mpaka tarehe 10 vijana wanasema tutakinukisha show 44 za tamasha zilizosheheni wasanii mbalimbali kama kutoka ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki, nikimaanisha Zanzibar, Tanzania, bila kusahau Kenya. Katika zile stage zetu tatu, moja itakuwa pale Forodhani ambayo itakuwa kwa bure, na nyingine itakuwa hapa ndani Ngome Kongwe mbili, kuna upande ule wa Amphitheater na upande ule wa Mambo Club, ambapo kote kutakuwa na show kila siku.
Maandamano yaliyoanzia katika viwanja vya Mapinduzi Square tayari sasa hivi yamewasili hapa katika bustani ya Forodhani hapa Zanzibar, lengo likiwa ndio mwanzo kabisa mwa uzinduzi wa tamasha hili la Sauti za Busara kwa mwaka 2019. Unaowaona hawa ni raia wa Kitanzania, lakini pia raia wa kutoka katika mataifa mbalimbali waliokuja kushuhudia tamasha la Sauti za Busara 2019. Unaweza ukatazama kwa wingi wao. Na hapa sasa dakika chache zijazo katika lile jukwaa lililopo katika maeneo haya ya bustani ya Forodhani tutaweza kuona burudani ya utangulizi kabla hatujahamia katika jukwaa kuu lililopo ndani ya eneo la Ngome Kongwe, ili tuweze kuona sasa kile ambacho kila mmoja anasubiri kuona.
Yala ya mama ukakimbilia mjini, mziki unafanya sasa matusiani, washobokea mabwana istosheni wasanii, Danema unalana mdogo wako na sieti mziki so wafela wala babu tale, umecheza kombolela na umebutua mawe, umeshajilei ndo tunachokisema, unajitanei na mama alikuita.
Uache kujishaua we dada Neema, ushatolewa barua.
Tunaimba wote.
Uache kujishaua we dada Neema, ushatolewa barua.
We dada Neema, we dada Neema,
Uache kujishaua we dada Neema, ushatolewa.
we dada Neema.
Tunacheza wote, tunaliamsha dude. Tunacheza wote wanangu, mmelala sana. Chiapa.
Mbali na kuburudisha, kuelimisha, kukuza lugha ya Kiswahili na kupinga matendo maovu kama rushwa na kadhalika, Sauti za Busara limekuwa ni tamasha lenye mchango mkubwa katika sekta ya uchumi na utalii visiwani Zanzibar.
Chiapa. Tunacheza wote wanangu sasa.
Kwanza watu wameongezeka na wanatoka sehemu tofauti tofauti, na sisi wafanyabiashara wa teksi inachangia sana, tunakuwa tunapata kazi nyingi za kuweza kuchukua watu na kupeleka sehemu nyingine na kuwarudisha kutokana na uwepo wa tamasha hili.
Kipindi cha Busara kunakuwa kuna utofauti wa biashara kidogo, tofauti na kipindi kingine. Inatunufaisha ndiyo, sababu tunapata wageni kutoka sehemu tofauti na wananunua kazi. Kwa hiyo tunanufaika moja kwa moja kwa kupata kipato. Tukikosa kipato tunapata marafiki wapya.
Katika maduka mauzo huwa yanaongezeka kutokana na wageni wamekuwa wengi. Kwa hiyo Sauti za Busara ni tamasha ambayo tunaamini kwamba pasipo lenyewe siku za kuelekea low season huwa ukuta hatupati chochote, lakini tunamshukuru Mungu kuna tamasha la Busara linatupatia vipato.
Siku ya tamasha inakuwa vyakula vingi na wateja wanakuwa wingi, wananunua na wanafurahi. Tunapata tofauti tofauti, tunapata oda kupitia wale wateja wetu wanaokuja kutoka nje. Tunaandalia chakula zaidi ya hapa, au mahoteli wanatuita, tunaandalia chakula zaidi ya hapa.
Muziki kama vile taarabu,
Wala kosea. Ukumbuke huko nyuma kipo kilichotokea, ukumbuke huko nyuma kipo kilichotokea.
singeli, afropop, ushairi na bongo flava. Vikali ni mavikali kwa ustadi wa hali ya juu kutoka kwa wanamuziki zaidi ya 400 wa bara la Afrika.
Watamani maji ubaki mjane, kula kwangu hadi nikimbizwe, niendapo barabarani
Usinisubiri nikikwambia ngoja,
mana si kazi ila vitani,
kufa ni tendo la mara moja.
muda mwingine shati begani,
Pekupeku tazani nimerogwa,
Mungu nje mguu ndani,
nipenda na kubeba kamzoga.
Rama penzi shemeji kucheka, dada na majirani, naishafanya kote manjegeka, hawanipendi mtaani, vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya
Sina godoro,
leo vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya
naja kasoro,
kama una kumbukumbu,
hata baba yako nilishawahi kumkaba,
alilia kwa uchungu,
na mama yako nilipomkataga. Watakubali, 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 watakubali.
hivi unadhani wazazi wako haya tulingani, hali yangu na yako, hivi unadhani shida mama shida.
Hii ni mara ya pili kuperform katika Sauti za Busara. Nadhani kama miaka 4 iliyopita nilipata fursa hiyo ya kuperform, lakini sikuwa kama Damian Soul. Niliperform na bendi yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Wakwetu Jazz Vibes, lakini nilikuwa lead singer na nilikuwa nikiperform pamoja na Peter Msechu. Tulijoin pamoja na kufanya kitu pamoja, lakini hii ni kama mara ya kwanza kuperform kama Damian Soul. Kwenye swala la kuboresha sijui sana, maana mimi sio mtafiti sana wa uboreshaji, lakini niseme kwamba hata hapa sasa wameboresha sana kwa kucollaborate na EFM. Hiyo collaboration watu wanajua Busara ni kitu international, it's not for us, it's for white people, it's for wazungu. Lakini kupitia EFM mimi napokaa pale au vipi bwana, neighbor wangu alikuwa nijui, nimehamia sehemu mpya anijui. Sasa nimeona ile tamasha kubwa, lakini alikuwa anaangalia EFM. Umeelewa? Wanaongea, wanasema, unajua, kwa hiyo ishawafikia watu wa chini, unaelewa? Kwa sababu sisi tumetoka katika Mitaa tunawakilisha mitaa ambayo kuna levels tofauti. Nakaa katika mazingira ambayo kuna matajiri, maskini na maskini kabisa na watu wa kati. Sijatoka katika mazingira ambayo wanakaa matajiri peke yake. So kama mtu wa chini naye anaweza kusema hivyo na akaku-identify kupitia haya matamasha ambayo pengine wengi walikuwa wanajua Damian ndo kawaida yake anaenda, lakini ni katika class fulani, sababu wanajua kupata hizo information, wameconnect na so many sources, I mean source of information. Lakini hawa ambao information zao wanaangalia kwenye TV peke yake ambao ni local channels zetu, nadhani ni kitu kikubwa sana, wamepiga hatua kubwa sana katika mwaka huu. Nadhani Busara hawatojuta kunipa hii nafasi, na kupitia nafasi hii itawa inspire wengi, sababu siamini kama niko peke yangu tu wenye ndoto na wenye muziki mzuri wanaohitaji fursa kama hizi, wako wengi. So wakiona Damian alipata, so wataendelea kujaribu kupata ili milango yao ifunguke. Na naamini kupitia Busara itafungua milango kwa festival nyingi kubwa za kimataifa, za ndani na za nje.
Thank you, Sauti za Busara, for this wonderful opportunity. How you feeling, guys? You having a good time? Yo! It's good to be home once again. Now listen to my story. Najua sometimes nakukosea baby, unisamehe, niwie radhi mpenzi, unavyonitendea sijavizoea mama we, na unaelewa pengine sivipendi, natambua wanipenda kweli, sitozingua wala usijali, natambua wanipenda kweli mpenzi, achukizi zinuke, pendo likianguka chuki zainuka, tusiruhusu penzi lianguke, ziinuke, yeah. Likianguka chuki zainuka, penzi yo zisinuke, yeah. Move out. Tuyadumishe mapenzi haya, nienzi mpenzi nitakuenzi, tuyadumishe mapenzi hayo, mimi nawe milele milele, tuyadumishe mapenzi hayo, nienzi mpenzi nitakuenzi, tuyadumishe mishe mapenzi hayo, mimi nawe milele milele. Baby, baby, tudumishe, yeah. Nishirikishe nikushirikishe, mpenzi tudumishe mapenzi, nishirikishe nikushirikishe. Ale teremuka, ateremuka, kidogo kidogo baby teremuka, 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 kidogo kidogo baby teremuka. Ale kata, zungusha, kidogo kidogo baby, nasema teremuka, teremuka, kidogo kidogo baby. Ale kata, zungusha yo,
Kidogo kidogo baby teremuka.
nasema teremuka, teremuka mama yo yo, nasema teremuka, teremuka dada eh.
Kidogo kidogo baby teremuka. Kidogo kidogo baby teremuka.
Ale kata, zungusha, kidogo kidogo baby.
Kidogo kidogo baby teremuka.
Say igwe igwe re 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 ah. I said igwe igwe re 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 ah.
Kuhakikisha wanawake hawakubaki nyuma, jukwaa la Sauti za Busara lilishambuliwa na tungo zenye kubeba melodi mwanana kutoka kwa Tausi Women's Taarabu.
Pendo la kufarakana halitujii moyoni, pendo la kufarakana ingawa mko mbioni, wasubiri kuyaona, ingawa wako mbioni, wasubiri kuyaona, hilo haliwezekani, pendo letu la thamana, hilo haliwezekani, pendo letu la thamana. Kamazi yote pendo wenu mapatani, kamazi yote si pendo la mchechetu, waondoe hizo dhana, si pendo la mchechetu, waondoe hizo dhana. Mapenzi yaona yetu katu hayajafanana, mapenzi yaona yetu katu hayajafanana, waona mrututu sisi raha twapeana, waona mrututu sisi raha twapeana.
Mie naitwa Mariam Muhammad Hamdani, ni kiongozi na mwanzilishi wa kikundi cha taarabu cha wanawake kinachoitwa Tausi. Hichi kimeanzishwa mwaka 2009, sasa hivi mwaka wa 10 huu, na ni kikundi ambacho kimepata fursa kusafiri kwa kupigia Umoja wa Nchi za Afrika, mkutano wa wanawake, cha kwenda Egypt tulipiga Cairo, wakatupenda wakatupeleka Alexandria, tumepiga Beirut, tumekwenda Mayotte, hapo Dar es Salaam ndo mara nyingi Alliance Francaise, juu sherehe mbalimbali za mabalozi ya mashirika ya Umoja wa Mataifa, na vile vile tunapiga kwenye maharusi. Tushapiga harusi hapa Unguja, Zanzibar tumepiga na bara, hasa katika shughuli ambazo wanataka wanawake tupo. Kwa hivyo sisi tunapata fursa kuingia.
Nasema sasambu asasambu sasambu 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 ya sasambu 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 jamani sasambu huyo anapeta sasambu ahundongo sasambu ya na ile kata sasambu jamani sasambu ati tausi sasambu na nasema sasambu yo leo ni leo leo tutauona mpambano kweli si uongo.
Muziki mzuri ulioweza ibua hisia na hamasa za wapenzi wa burudani waliohudhuria.
Pole, nahofia kuumizwa moyo bila hata kupewa pole. Dudu liumalo, kwa nini walipa kidole? Oh, moyo, oh, oh,
Now break it down for me real quick. Zanzibar, I got this story to tell. You guys ready for my story? Mpo tayari kwa hii story? Inahusu mimi na demu wangu wa kwanza. It's about me and my first love. Na amen. Huyu mpenzi wa kwanza aliniletea zile pigo za no money, no honey. No money. Imagine that. First love, no money, no honey. What kind of experience is that? Nikagundua kwamba mwanaume anaweza poteza pesa kwa kutafuta wanawake, lakini hawezi poteza wanawake kwa kutafuta pesa. Wanaume, mwanaume anaweza poteza pesa kwa kutafuta, lakini hawezi poteza wanawake kwa kutafuta. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo nikachukua mapenzi yangu kama yalivyo, eh? Nikayahamishia kwenye hustle, nikageuka hustler, mtafutaji, nikawa na hustle. Hustle ndo zimenifikisha hapa katika jukwaa la Sauti za Busara 2019. Lakini basi wakati ananizengua nilikuwa kijana mdogo, sio muhuni, sijui uhuni wowote, kiasi kwamba hata kumtukana nilishindwa. Nilisema tu kwamba shit, damn, mother Fanta, orange orange, purple purple, passion passion. Kwa hiyo nikageuka hustler, nikaamua kuwa na hustle, au sio bana? Kwa hiyo mpenzi wangu hustle nikamwandikia hii verse ya pili ya kwenye roho, nikamwambia kama ifuatavyo: Dear Hustle, ni wazi penzi lako ni safi na unaacha happy kila kati, kubaki nawe nkismart babe.
Baby, baby,
Dear Hustle, ni wazi penzi lako ni safi na unaacha happy kubaki nawe nkismart babe.
baby, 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 oh.
Dear Hustle, ni wazi penzi lako ni safi na unaacha happy kila kati, kubaki nawe nkismart babe. Kipi sipati na hiti kwa chachu alontashtiti mziki lipo wapi, wanache mkate nipate bei. Money makes a man, lakini love ni hustle. You know who you love but you don't know who loves you. Wakunifanya niwe baraka kama Michelle, tabasamu zaidi afungua mlango wa 5 star hotel. Dasa chungu ndugu, chungu maradhi, hacha Mungu tena, chuki humchoma anayehifadhi, kumsahau siwezi sana kumkumbuka sie, mapenzi yalifanya nkumbuka, nachoshukuru hayakuniua.
Hii ni mara yangu ya pili kwenye Busara, kama sio ya tatu, ni mara ya pili, lakini nakumbuka mara ya mwisho nimefanya Busara ni kama miaka 5 6 iliyopita. Kwa hiyo it's been a long time coming, but finally here nimetoka kufanya yangu pale, watu wameenjoy. Mara mwisho nilipokuja katika Busara nafikiri niko na band kutoka Holland, lakini this time around nimekuja na band yangu mwenyewe na vibe ambazo nimezichagua mimi mwenyewe, sio vibe ambazo nimechaguliwa, na ndio maana kama ulivyoona pale stage nilikuwa niko mtu fulani ambaye ana uhakika na anachofanya. Waendelee na style hii ya kuunganisha iwe 100% live, kwa sababu hii inapelekea watu waamke, inapelekea wasanii wafanye kazi zaidi, inapelekea wasanii wakumbuke. Unajua, unapokuwa unajua unatakiwa kuperform live, inakupelekea unaanza kuwa unakula healthy, unaishi healthy life, kwa sababu unajua kabisa kwamba nitahitaji kuwa na pumzi, nitahitajika kuwa na afya nzuri kwa ajili ya kufanya makamuzi ya live.
Zaidi ya nchi 15 ziliwakilishwa katika tamasha la mwaka huu. Katika nchi hizo Uganda haikubaki nyuma. Iliwakilishwa na manguli wa muziki nchini humo, Afrigo Band.
Tabu. Halo Kisi. Kisi we. Samuto Tonjiwa ssebo, tonjiwa nonsubya endongo ssemadongo eya Afrigo kubanga njagala nnyo nze ngenda kucakala nina okukyusaako ku bulamu neeyagaleko nange obulamu bwa kiseera. Moses Matovu jangu tubibyemu Sekyazi tondeka waka
Tunakwendaga Ulaya, kuna ma jazz festival, kuna summer festival, lakini hii ndio mara yetu ya kwanza kwa nchi ya Afrika kucheza kama platform ama stage ya Sauti za Busara.
omukunga Figo Gaiba bakikingako motomuleloyo samutwala nange samutonjiwa sebo tonjiwa
Kwa kweli hii ni bahati yetu kuja kuchangilia kwa festival kama hii. Organization nzuri sana kwa ambao inapatia waimbaji kujulikana ulimwengu.
nnyo n'olwekyo mwatu guma omwoyo abo abakyala bakulimba nnyo manya eseno titone ya kabenje.
Mama, are you ready to dance? Ready to dance with me? We go down, down. Ha, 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 ha.
Mwezi Februari ni mwezi ambao utalii visiwani Zanzibar unakuwa katika msimu wa chini, lakini tamasha hili limebadilisha utaratibu ambapo hata hoteli mbalimbali hupata wageni wengi.
Mwana mama ye he mwailera mwailera usijantia ngoma mwailere.
Oh, Mairera, Mairera si gentil ngoma Mairere.
Mwana mama ye he mwailera mwailera usijantia ngoma mwailere.
Oh, Mairera, Mairera si gentil ngoma Mairere.
Mwana mama ye we si mwailera mwailera usijantia ngoma fulera langwea.
Oh, Mairera, Mairera si gentil ngoma Mairere.
Mwana mama ye we si mwailera mwailera usijantia ngoma fulera langwea.
Oh, Mairera, Mairera si gentil ngoma Mairere.
Mana wairwa maorezi mwailera wairema duwa mukulaho mwailera. Mana wahirwa maorezi mwailera wairema kombala zinzano laho mwailera. Watu mwailera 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 mlera ingia. Mwana mama ye he mwailera mwailera usijantia ngoma mwailere.
Oh, Mairera, Mairera si gentil ngoma Mairere.
Mwana mama ye he mwailera mwailera usijantia ngoma mwailere.
Oh, Mairera, Mairera si gentil ngoma Mairere.
Katika siku 4 za burudani ya muziki, kila jioni watalii na wenyeji ambao hawakupata nafasi ya kununua tiketi walihakikisha wanajongea katika uwanja maarufu wa wazi wa Forodhani ambapo wanamuziki waliwapa burudani kamili.
I give you my heart, my heart. One, two.
The origin of my music is the life of my story. I am origin from India. I was born in Madagascar, and then I grew up in Réunion Islands. Then at 18, I went to France, and then I met lots of people, musicians in Toulouse, and lots of music. I was playing keyboards, and I play with lots of bands, reggae, jazz, funk, rock. And so one time, in my mind there are musics coming. I don't know from where, but it's coming in my mind. So I said, Terry, you have to make something. And so I began to work, to work, to work in my little studio, home studio there in Toulouse, in France. And then I begin to make these things. I met my friend Jamal on the Karkabou, is a musician from Morocco, from Essaouira. It's a Gnawa music. So he learned me this music, his culture. And I met Siaka Sanu from Burkina Faso. He learned me, he teach me the language of djembe, congas rhythm from West Africa. And then, in my music, you can find India, Réunion, Mauritius, Madagascar, France, electronic, Occidental. It's a mix. It's a mix of, I think it's a story of my life.
Mapenzi gani ya pesa? Mapenzi gani ya pesa? Waona pesa imekwisha, waona pesa imekwisha, waniacha wewe, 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 Zuena, Zuena, maini mai. Dada we, dada we, hata wanyama dada pia, hata wanyama dada pia, lakini wao hawana pesa. Mwana we, dada we, wewe Zuena, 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 maini mai. Kula waya, kula waya, kula waya, ra, alia. Andondeso moyo, andondeso moyo we, andonalakanyo moyo dada we, maiya ipwe mawazo, chili ipwe mawazo ni kwa ajili yao dada we, kwa ajili yao dada we, awe, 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 oh, awe, awe, dada we, wewe Zuena, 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 maini mai. Kula waya, kula waya, kula waya, ria.
Moja wapo ya vikundi ambavyo viliwashangaza na kuwaburudisha mashabiki ni Wamwiduka. Bendi hii yenye asili yake kutoka huko Mbeya imekuwa kivutio kikubwa sana kwa aina ya muziki wanaopiga. Wengine ambao walivutia sana ni mwanamuziki kutoka nchini Uganda, Jackie Okello, Eli Maliki
Please don't wake me up. Hey, I wanna stay right here. Hey, with only you, my lover, you make me sing. Yeah, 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 yeah. Whoa, whoa, yeah, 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 yeah. Whoa, yeah.
na Fadhili.
How you feeling, Sauti za Busara? My name is Fadhili Tulian from Nairobi, Kenya. I'm honored to be here tonight.
Mara ya kwanza na perform Sauti za Busara hii, ila nimehudhuria kama Sauti za Busara 6 kwenda nyuma. Kila show ina surprise yake. Mimi mwenyewe nimefanya mazoezi ya kutosha sawa, lakini sijui kitafanyika nini kwenye jukwaa hapa leo.
This one's for you. Mshahara haitoshi, Mama Recho naenda mjini, kulingana na wakati inabidi nipate kazi. Oh, bani. Wapinduria unyi. Hey, Mama Recho naenda mjini, mziki hailipi, abana beru benyanga usuma, maiwe Fadhili nikhole ndina. Nilienda safari nikakuta wasichana wawili mkorido. Enda safari nikakuta wasichana wawili mkorido. Mmoja wao alisema anaitwa Flora, mwingine wao alisema anaitwa Lona. Mmoja wao alisema anaitwa Flora, mwingine wao alisema anaitwa Kaka Kuku. Hey, eh, oya, eh, oya. Aingie ndani acheze na sisi.
Wengi wamesema maandalizi ya tamasha hili la 16 yamekuwa ya kiwango cha hali ya juu, lakini pia uchaguzi wa vikundi vilivyoshiriki BCUC kutoka Afrika Kusini waliacha gumzo kwa namna walivyokuwa na pumzi ya kuimba na kutumbuiza kwa kiwango cha hali ya juu.
Baba, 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 baba,
Baada ya muziki wa kimataifa wa visiwani Zanzibar na Tanzania bara kutawala anga kwa siku 4, kundi maarufu la Mokomba kutoka nchini Zimbabwe walifunga pazia la Sauti za Busara 2019.
Komgana kwaile kochibale. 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 Komgana kwaile kochibale.
Show ya mwisho ya Sauti za Busara 19 inamalizia na Makumba kutoka Zimbabwe. Si mchezo, imewaka kweli kweli. Tulikuwa na wasanii kutoka Algeria mpaka Zimbabwe, Cape Town mpaka Casablanca, wasanii wengi kila mtu kutoka kila kona ya dunia. Lakini naongea na watu wengi, kila mtu anasema hii mwaka huu ilikuwa best kuliko miaka yote. Nashukuru sana, lakini na imani kwamba mwaka 2020 itakuwa moto zaidi.
Sauti, you say Busara. So good. So good. See you next year. We love you all. Next year.
I'm the chairman of the board. Well done.
Oh,
Beautiful. Sorry, the Tony was a killer.
Yeah.